Sasa bwana, ujue binadamu wengi sisi tulivyoumbwa, kwanza tumeumbwa kama na wivu fulani hivi, sio? Umeelewa? Alafu tumeumbwa na kitu kama majivuno, sio? Umeelewa? Ehe. Mfano, zamani chuki za kibiashara zilikuwa moyoni, yaani chuki actually zilikuwa moyoni, chuki tu zozote umuonyeshei mtu, lakini this time mtu anaweza hata akakuposti akaandika Gerard Yando nakumaindi si nini na nini, kwa sababu ya utandawazi.
Umuonyeshei mtu.
Hizo chuki nadhani sasa hivi hata chuki za kibiashara sasa hizi watu wameamua kuziweka wazi, sijui umenielewa?
Mm. Ndio.
Yaani mfano mimi naenda Sinza, mtu hataki kukuambia kwamba usiende kwenye duka la Gerard, lakini sasa hizi mtu anabadilisha jina anakwambia, au mimi naenda Kariakoo, let's say naenda Kariakoo, nataka kwenda Kariakoo. Mtu anataka kuambia usiende kwenye duka la Gerard lipo Kariakoo. Kwa hiyo anakuandikia tu usiende Kariakoo. Sijui umeelewa. Yule usiende Kariakoo kasema wewe nitakunyoosha mbwa.
Ehe.
Usiende mwingine naye kamwandikia usiende Sinza. Yaani wanajibishana sasa. Mtu ujiulize nisiende Sinza, nisiende Kariakoo.
Niende wapi?
Niende wapi?
Sasa hivi hawatumii ile usiende kwa Josefu.
Ehe.
Sijui usiende kwa Gerard, hawatumii sasa hivi.
Ehe. Ehe.
Wanakupa location.
Usiende Kariakoo.
Sije mjini yeye.
Majivuno hayo ujue mpaka tuna muda, kuna muda nawaza hata yanaweza yakawepo kwa watu ambao wametangulia mbele za haki.
Kivipi yani?
Kivipi?
Yaani kivipi mtu anaweza akawa kazikiwa labda Masaki. Lakini anasema wewe ulizikiwa Kibaha, unazikiwa Kibaha.
Ehe.
Hiyo unaambia.
Mimi wa Masaki. Kwa siku ya mwisho ile kwenye ufufuo ule. Sasa mtu anamwambia wewe nini wewe umezikiwa Morogoro wewe. Hayo ndo majivuno.
Majivuno hayo.
Ujanja wote umezikiwa Dodoma huko.
Eti ujanja wote unaenda kuzikiwa Mkuyuni.
Umesikia wapi?
Mkuyuni. King'ole mbele ujanja wote huo.
Wewe utaongea sisi tumetoka Kinondoni, wote tunashindana sisi.
Si Kinondoni bodi ya iya. Walozikiwa Sinza ndo kiboko.